E bwana, siku ya jana nilituma odds mbili upande wa YouTube kama unavyoziona hapo. Nilimpa Intertour kwa ashinde na ameshinda. Video iko chini hapo, unaweza ukaitazama video ya jana. Na leo nimekuletea mkeka mwingine, lakini kingine pia nitaenda kwanza kujinadi. Lazima kwanza tujinadi, au sio? Tunapofanikiwa lazima tujinadi. Kuna mechi ya Ivory Coast pamoja na Norway. Hii nilimpa Norway. E bwana, hii ni mechi ambayo ilikuwa ni tough sana, tough sana. Lakini kwenye uchambuzi tulichambua na tukampa Norway ashinde na akashinda. Huu mkeka nilituma kwenye group la WhatsApp, link iko chini ya video. Ukimaliza kutazama video hii, maana kuna kitu muhimu sana naenda kukielekeza mbele ya video hii. Kwa hiyo ukishamaliza basi utajiunga katika hilo group la free, link ipo chini ya video. Sikuishia hapo, niliweka mkeka wa VIP. Huu ni mkeka wa tano mfululizo. Tunafanikiwa. Kama ulikuwa upo siku nyingi na unanifuatilia mara nyingi, sasa kwenye group la VIP mambo yamebadilika. Kadri siku zinavyoenda mambo yanazidi kubadilika. Kadri siku zinavyoenda nazidi kuboresha ushindi, nazidi kutafuta ushindi, asilimia kubwa ya kupata ushindi. Hili ni grupu ambalo unalolipia, yani unalipia kwa mwezi 50,000, kwa mwezi 50,000 na inakuwaga ni odds mbili na kuendelea. Jana nilituma odds 2.35. Matokeo yake na hayo, watu wamefaidika. Lakini kama unahitaji kunitafuta utanitafuta, namba yangu ya simu ni 06 52 86 26 20. Hiyo ukinitafuta ni kwa lengo la group la VIP. Group la free link nimekuwekea chini ya video hapo. Okay? Sasa moja kwa moja tutaenda katika beti slip ya leo. Beti slip yetu ya leo kutakuwa na mechi ya World Cup. Sasa kama mdau unataka tu odds chache, unaweza ukachukua tu mechi ya England pamoja na DRC Congo ambayo ni mwomba magoli matatu. Kwa hiyo unaweza tu ukajaribu ama ukafanya uchambuzi, ukapunguza, ukaedit, zikawa tu odds mbili ukijumlisha na hii hapa mechi ya chini ya Forge, au ukachukua tu mechi ya England pekee, vyovyote. Ila kwangu mimi nimeona Forge ana possibility sana ya kushinda na England ana asilimia kubwa sana pamoja na Congo ya kutoa magoli, kwa sababu England mechi hii wanahitaji magoli, wanauchu na magoli, lakini sidhani kama England ana uwezo wa kumzuia DRC Congo asipate goli. Bado sijafikiria hicho kitu. Naona kama Congo anaweza akapata goli, England anaweza akapata goli, japokuwa England ana asilimia kubwa ya kushinda pia. Lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nimeomba magoli matatu. Sasa nitaenda kukutajia kodi ya huu mkeka. Unaweza ukaedit kodi ya huu mkeka ni 69 TQS, 69 TQS ndio kodi. Sasa kodi hii ni ya Paripesa jamani. Unaweza ukashangaa kodi ya nini? Hii ni kodi ya Paripesa kwa wale watu wenye akaunti ya Paripesa. Ingia Google andika Paripesa. Kama una akaunti ya Paripesa, ingia Google andika Paripesa, fungua akaunti yako. Sehemu ya promo code weka alama 50. Sehemu ya promo code weka alama 50. Lakini kuna wengine ambao wanatumia Funsport, DBBet, utaangalia tu hizi mechi nilivyoandika na utaweka hivyo hivyo, sio mbaya. Au unatumia kampuni zingine, utaona tu utaandika Forge, utaandika England, nadhani mechi zinaonekana tu hapo, utaweka option na kusikilizia matokeo yanakuwa vipi. Ya, kwa hiyo hizi ndizo mechi zetu za leo. Hakikisha tu una subscribe katika channel hii, pia una comment, una like, unaweza pia ukashare. Asanteni sana na muone siku njema.